Tuko vizuri, tuko vizuri kila idara.
Vizuri eh? Lakini mbona kama umepoa hivi?
Niko vizuri. Nimekuwa na furaha mpaka imepitiliza. Unajua wakwambia ukimsifia mwendo anaweza akapitiliza nyumbani kwao kwa mwendo. Sasa tumekuwa na furaha mpaka tumepitiliza. Tunamshukuru Mungu. Tumetinga robo finali kwa kishindo kikubwa, lakini si mara ya kwanza. Tushafanya hivi kwenye kundi tukiwa na magwiji wa mpira barani Afrika, tulikuwa na National Rally, tulikuwa na AS Vita ya moto kipindi hiko, tulikuwa bila shaka na Al Hilal, Zamalek, kitu kama hiko. Lakini Al Malek kala al Sudani kala antarum al Sudani al Malek shairu ata al Sudani. Niko vizuri.
Unaongea Kiarabu leo?
Niko vizuri, sijabahatisha. Tukamaliza kwenye msimamo tukiwa na pointi 13. Sasa tuko kwenye kundi hei, tunamaliza kwa kishindo Benjamin Mkapa, lakini kwa masikitiko makubwa kwamba mashabiki walizuiliwa. Lakini Simba Sport Club ikasema hapana, mashabiki kuna sehemu yao sasa tunakwenda kuandalia ili waweze kukutana pamoja, ambayo ni Mwembe Sindimba. Hapa hapa tumekutana hapa pamoja, tumeangalia mechi yetu kwenye big screen kwa hapa. Majonzi ya wenzetu yamewasibu toka jana, sisi wanaume hao tumebakia sisi. Tulianza timu nne, akiwa ni Azam Football, akiwa ni Coastal Union kutoka Tanga, lakini akiwa ni Simba Sport kutoka Dar es Salaam na Yanga Africans kutoka Jangwani. Hatimaye amebaki mwanaume mmoja ambaye anapepesha bendera vizuri sana katika taifa letu la Tanzania.
Siri ya mafanikio ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mlikuwa timu nne, tatu zimeondoka, mmebaki wenyewe. Siri hasa ni ipi mpaka kufikia hatua hii?
Kwanza tumekubaliana tunatengeneza timu. Timu ya Simba ilipokufikia ni kama asilimia 60 au 70. Siri ya mafanikio kwamba tuna wachezaji wazuri, wachezaji wanajituma, tuna kocha mzuri, benchi la ufundi limekamilika. Lakini vijana wanapambana kuliko uwezo wao, wanapambana kwa sababu wanajua tulichokituma watuma ni kitu gani. Kwa hiyo tuseme wachezaji tuliosajili msimu huu ni wachezaji ambao wako vizuri, wamekuja kutumikia Simba Sport Club na wanajitoa kwa hali na mali. Na usajili uko ni usajili ambao ni mzuri. Wale maduka yaliyokuwepo Simba tumeyatoa, tumebakiza sasa watu wa kazi.
Leonel Ateba Mbida amenyoa kipara leo, anatupia
Kanyoa kipara kabisa mtu mbadi kama shauli ni soka. Leo akaingia kambani, lakini na mechi iliyoisha pia akaingia kambani, kwa hiyo ameendelea kufanya mwendelezo wake kama kawaida.
Kibu Denga, Kibu Dennis mkandaji.
Kibu Dennis ni mchezaji ambao unaweza usimuone mchezaji mkubwa, lakini kwenye anapokuja mashindano kama makubwa kama haya, na yeye anakuonyesha kwamba mimi ni mchezaji mkubwa. Ameendelea kufanya hivyo, nadhani ni goli lake kama la tatu ama la nne, anaendelea kuingia kambani kwenye mashindano haya ya Klabu Bingwa Afrika.
Leo tunakwenda kuingia kwenye hatua ya robo fainali tukiwa tunaongoza kundi. Hii iandikwe rekodi ya pili ambayo Mvinvinywila Magwiti au Ngogwe hawajawahi hata mwaka mmoja kuingia kwa kuongoza kundi. Labda mimi sijui, lakini mimi najua kwa sababu ni watoto wa 2023, ni watoto wadogo kabisa wajuzi. Hawajawahi. Kama ipo sema, na wakiwa hivyo watabandika mabango kote, tumeingia kwa kuongoza Dar es Salaam nzima. Malimbukeni hao wanaitwa. Si umeona wametufunga 5-1, wametufunga 5-1, wamebandika mabango kote.
Umekumbuka mbali.
Sasa si hatujamfunga 5-0. Yaani hamna yeye alichofanya Simba hajafanya. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana malimbukeni wakipata vitu hivyo hiyo bwana somo wewe shahidi. Sisi mmetuona pale Coco Beach tunapiga soka. Tumecheza pale. Unakumbuka bichi soka?
Kumbuka hiyo African Football League hiyo.
Timu yangu mimi nikachukua. Bwana wewe unakumbuka somo African Football League ile zidi na Al Ahly. Hamasa ilikuwa pale. Timu yangu ikachukua kombe pale, mimi nikiwa na mimi niko uwanjani na upiga.
Ulikuwa unasugua lakini.
Nilikuwa nasumbua unakumbuka?
Ulikuwa unasugua.
Sizugui, nimecheza mechi zote. Nilikuwa nachezea CDF Simba wa damu.
Ndio.
Tumechukua. Umeona? Na tulivyomaliza pale tukacheza tena pale nyingine. Timu yangu ya tawi nguvu ya Simba asilia, tumefika fainali, kapteni mimi mwanzo mwisho nacheza. Ya tatu tumefanya hapa. Hapa kama unakumbuka juzi ya matawi hapa. Ilikuwa namba 9 Juma Mkamba rais wa vitambi huyu hapa, namba 10 mimi hapa. Tumetoka robo fainali. Sasa wewe unaosema hakuna. Sasa yale yote tulioyafanya mwisho wa siku bwana, haki ya Mungu, wiki moja nyuma tu nimewakuta Zakiemu wanafanya lile lile tunalolifanya sisi. Nyie mashuhuda, nyie mlikuwepo, mimi sikuwepo. Wamecheza mpira kwenye hamasa hawajasema.
Wamecheza hawajacheza? Wamecheza. Wamemwiga nani? Simba. Mna ulimi unakuaje bwana, una kigagaziko kaka somo, ulimi wako hauna udata. Sema kweli, kulu haki laukana.
Mura. So, sasa tuje kwenye hiki ambacho Simba mmekifanya katika timu nne ambazo zimetoka katika ardhi ya Tanzania na mbili Zanzibar kule, ni pekee mmebaki. Siri yenu ya mafanikio kwenye michuano hii na kipi hasa wengine wanapaswa kuiga kutoka kwenu ili kuhakikisha kwamba timu za Tanzania basi zinakuwa zinafanya kama mnavyofanya wekundu wa Msimbazi Simba?
Sisi hatukuweza kutoka kwa sababu ndio majiant wa haya mashindano, ndio maana tumerevo aggregate ya miaka 6 mfululizo. Pasu pasu robo finali. Wakati wao wanasema kwamba oh, nyie mwaka robo, mwaka robo. Umeona? Subiri basi Juma Mkamba, una haraka wewe. Nitawaambia watu wakufukuze bwana. Wakati wanakuwa madini hapa nyumbani kwake bwana we. Awe na madini kupita mie huyo.
Awe mzalamu.
Wakati robo finali sisi tunaingia wakawa wanatuita sisi mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Ukiwauliza wao hawajui. Si tulikuwa tunawauliza wao hawawezi kuingia, lakini sisi tunaingia. Jana tumethibitisha, mwisho wa siku wameitaka robo finali hawakuipata, wakabaki.
Wanalalamika mnatia mkono, mnatia mkono.
Sasa na wao siwatie mkono, mbona wametufunga 5-1 pale, mkono ulikuwa haupo, waliupeleka wapi? Au walikuwa na mwiko?
Mnawazidi.
Tunawazidi wapi? Si wametufunga 5-1.
Kija huku huku huku. Mnawazidi wanasema.
Ndo wajifunze kwetu sasa.
Mnacheza sana.
Ndio wajifunze kwetu sisi, ndio wenyewe wa haya. Wao unaowaona wale wamenungunika na leo kimya mitandaoni toka jana tunawakimbiza jana. Wanakimbia tu. Ili robo finali bora sana. Robo finali. Si umeiona hii timu tunaambiwa sijui imecheza robo finali moja na ikacheza sijui wapi sijui mwaka gani 80.
Mwaka 80
Sasa wataki robo finali. Ndo kama wao wametolewa jana, lakini robo waliitaka pale, ndo tukapata ngedere. Sio kwamba hataki chai, kuipata ile chai ndio mtihani. Sufuria atapata wapi? Kijiko, sukari, moto atawasha wapi? Mwisho wa siku anaenda kula majani, kwa sababu huku anabuguziwa. Ndo yule robo kaitaka, lakini hawezi kuipata, uwezo wa kuipata hana, anabuguziwa na timu zingine. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku Simba sisi tunaendelea na utaratibu wetu. Sasa hii tuambie wafanye wanavyotaka, waroge kila wanavoroga. Simba anaenda kucheza fainali na Simba ndo itakuwa wa kwanza kulileta kombe la Mama Samia hapa. Lile kombe Mama Samia analitaka. Kwa hiyo Simba tutakuwa wa kwanza kumletea Mama Samia kombe la shirikisho hapa, ambayo haijawahi kutokea.
mnaleta kombe wakati mnatengeneza timu, au ile msemo kwamba mnatengeneza timu umeisha?
Hiyo timu kila tunavyokwenda timu inazidi kwenda mbele. Kwa sababu timu hadi ile mechi ya mwisho tuliokuwa tumecheza na Angola Bravo, tulikuwa na, kabla hatujacheza tulikuwa na asilimia 52. Baada ya kumfunga Bravo kule ikafika 56. Leo imezidi sasa imefika asilimia 60. Bado tunaitafuta asilimia 100. Kocha Fadlu leo kaujiwa pale baada ya mechi, kasema timu yangu hadi sasa hivi kiukweli naiona ina asilimia 60. Kwa hiyo sasa hivi timu ina asilimia 60. Sasa tunavyokwenda tunapanda, huenda fainali tukacheza tuna asilimia 80 au 90. Hiyo tena basi nakuja na mfunga labda Zamalek na mtia 4 hapa nachukua kombe langu.
Yes, kwa kumalizia, labda unaambia nini wana Simba sasa kuelekea hatua inayofuata robo finali, na kama mkifanikiwa hatua nyingine, ushauri wako kwa wana Simba ni gani?
Niwaambie tu wana Simba wengi, akina Amina Libisa mashabiki wangu, lakini Jose Rais wa Madini Geita, Salimu Abdalla Maana, wote tushikamane na dua, na dua tuongeze sana kwa Mpanzu. Mpanzu atatufanyia mengi, anapitia mengi. Kwa hiyo tusimuone anakosa kosa, ile ni changamoto yapo. Kuna wengine walienda kuombewa walikuwa hawafungi, lakini lile gonjwa limerudi tena, anahitajika tena, sijui aende tena, lakini lile gonjwa limerudi tena. Kwa hiyo ina maana wana Simba wamuombee Elia Mpanzu Kibiswa, wala waje wahakikishe wamuone akiwafurahisha, na hata wafurahisha wewe. Elia Mpanzu akiweka mali chini kama kuna sumanku mguuni, anaondoka, akimpa yule anawafungasha watu, lakini ana shida moja tu, akifika ndani pale kwenye kuskoa hawezi.